Jamani, habarini za mchana. Mheshimiwa CEO mkurugenzi wa Jatu, mabalozi wenzangu, waandishi wa habari. Mimi niliosimama hapa kwa unyenyekevu kabisa naitwa Mwijaku DC wa Instagram, na ndio kijana pekee msomi ambaye anachambua vitu ambavyo vinatija kwa taifa hili na ambavyo havina tija kwa taifa hili naviweka pembeni. Naomba nikupongeze kwanza kwa hili, nikupongeze sana. Lakini jambo zuri tu nikwambieni, mkurugenzi, sijajua kama yeye ni mfuatiliaji sana wa maisha yetu sisi vijana. Wanasema kizazi cha sasa, kizazi cha sasa tunasema kizazi cha digital. Sisi wengi sana tupo kwenye digital. Sijajua kama naye kidogo utamaduni wako upo kwenye digital. Kama utamaduni wako upo huku utakuwa unajua. Nafikiri Jatu wamekuja kuwa wakombozi. Na nasema Jatu wamekuja kuwa wakombozi kwa sababu hakuna bilionea hata mmoja, kwa research zangu, hakuna bilionea hata mmoja duniani ambaye ametangazwa kuwa bilionea asiwe na hisa za kampuni fulani. Kama naongea urongo mkurugenzi utaniambia. Hakuna duniani. Kwa hiyo niwaambie tu Watanzania, ili kufanikiwa, ili kuwa bilionea, ili kuishi ndoto ya maisha unayoyataka, lazima uanze chini. Na kuanza chini lazima kuanza kwenye mpango kazi kama huu wa kuja kumiliki hisa za Jatu. Hivi karibuni tulikuwa tunaona wasanii, watu maarufu ambao wana ushawishi, wanalia kuhusu kutangazwa katika sehemu mojawapo za majarida makubwa nao waonekane ni matajiri. Lakini nimejaribu kufanya research, hata hisa ya 500 hawana. Can you imagine? Unasimamaje kuanza kusema mimi ni bilionea tu? Kwa sababu wale watu wanaofanya research wanachunguza, hawakurupuki tu kusema Mwijaku wewe ndio mtu mwenye ushawishi. Walifanya research zao, au wakaja wakasema Doki wewe ni bilionea. Wanakuchunguza, wanafanya research, wanaangalia bwana huyu ni bilionea, ana hisa za kiasi gani. Mimi leo ni miongoni mwa watu ambao nakwenda kuishi ndoto zangu baada ya kuanza kununua hisa za Jatu. Na zuri kabisa, naomba nikwambie mkurugenzi uko hapa, baada ya mwaka mmoja kuna magari wa Tanzania wana ndoto yao sana. Watu wana ndoto na magari fulani makali makali hivi. Nimeona wiki hii watu wanapiga kelele, onyesha kadi, onyesha kadi. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa CEO mkurugenzi, baada ya mwaka mmoja kwa hisa nitakazowekeza hapa, baada ya mwaka mmoja kwa hisa nitakazowekeza na Jatu, Mwijaku anakwenda kumiliki Rolls Royce.
Oh, hallelujah.
Makofi kwangu. Nitakuwa Mtanzania wa kwanza kuleta gari 0 kilomita. Kwa sababu gani?
Hallelujah.
Nimeanza kupanda mbegu sasa hivi. Maana yake nawekeza na Jatu. Na mimi mheshimiwa, jana nilikuwa ofisini kwako, japo sijaonana na wewe, nilionana na marketing manager wako. Dada simama kidogo kuone. Simama. Nilimwahidi kuwa naanza na hisa za shilingi 300,000. Na leo narudisha fomu, kipande changu nabaki nacho, kipande chao nabaki nacho za 300,000. Nafikiri waandishi mtakuwa mashahidi, baada ya mwaka mmoja niulizeni Mwijaku, tunataka tuonyeshe kadi. Kwa hiyo yoyote anataka kuwa na ndoto kubwa za maisha, yeyote anataka kufanikiwa, lazima mafanikio yanakuja na misingi. Misingi yake ndo kama hii. Mimi nishukuru serikali ya awamu ya 5 ya Mama Samia, lakini ya sita. Nishukuru serikali ya awamu ya 6 ya Mama Samia, lakini nishukuru kampuni ya Jatu kwa sababu nyinyi mmewatazama Watanzania wadogo wadogo. Ndugu yangu kakangu Luvanda hapa alikuwa anaongea na Doki, walikuwa ukizungumza swala la hisa uwekezaji, mtu akiwaza bwana kanunua hisa pale kampuni fulani, in reality tunajua yale maisha sio ya kwetu, maisha ya watu wengine. Yaani unajua kwa maisha sio ya kwetu. Lakini nyinyi mmekuja kivingine, unamwambia kuwa Mtanzania anaweza akamiliki hisa akawa sehemu ya mafanikio. Faida kaongea, Mtabu Mtingita kaongea, ameongea mambo mengi, faida kubwa. Lakini msisahau kwenye hisa, kwenye faida mtapata wote faida, lakini kwenye anguko la hasara pia mtapata wote anguko pamoja. Hiyo tuliweke katika kichwani mwetu. Unapoingia kwenye hisa lazima ujue kwenye faida mtafaidika wote, na kwenye hasara mtakuwa wote kwenye hasara. Japo si sana, si kama kweli kila nani unaingia unaweza kupata hasara, itategemea. Lakini zuri tuangalie positivity, tusiangalie negative. Kwa hiyo kiukubwa wa Tanzania, mabibi na mabwana, tunawakaribisha. Huu ndio wakati wao sasa wakaenda kununua vipande vyao vya hisa kutoka Jatu. Na mimi mheshimiwa niongezee la zaidi. Mimi ni muumini mzuri sana wa mziki wa kizazi kipya. Ni muumini mzuri sana wa mziki mzuri. Ni muumini mzuri sana wa kuwatazama watoto wa kike. Nilikuwa namkonyeza hapa Tabu Mtingita pale, nilikuwa namwambia umekuwa mtamu automatic. Ana mahusiano yake mapya japo anashindwa kuweka wazi. Nikamwambia umekuwa mtamu, lakini sasa unaweza ukawa mtamu zaidi ukiwa na hisa za Jatu. Unamwambia misa kidogo anakuwa anaweka. Mimi hapa leo naomba nisimame na ninyoshe mkono kuwa nimeomba niwakatie vipande vya hisa Wasanii watano kutoka Konde Gang na makofi jamani. Kwa sababu mheshimiwa, kwa Tanzania kwa sasa hivi tuna lebo kubwa mbili, na sijajua kama yeye ni mfuatiliaji mzuri wa muziki mzuri, lakini tuna lebo kubwa mbili ambazo zinatija kwa jamii, zinatija kwa taifa hili, zinawachukua wasanii ambao wenye kukidhi haja za wasikilizaji. Tuna Konde Gang na tuna Kings Music ambao wanafuata mila na desturi za Watanzania. Kwa mimi hapa najitolea kutoa hisa za watu watano. Madam utanipa utaratibu, hisa za watu watano. Alafu nataka timu yako iwafate. Konde Gang nitanunua hisa za Angela, Kili Music, Kili, Angela, Kili na Ibra. Alafu tena huku kwa Kings Music nitanunua ya Ketuga, Tommy Flavour na Abdukiba. Kwa hiyo hao watu nimeongea mbele ya kipaza hapa, wafuateni, wapeni fomu wajaze, kama picha waweke, nitazilipa mimi. Hii ndio maana halisi ya DC. Unapokuwa DC wa Insta lazima uwe kiongozi. Unapokuwa kiongozi kwenye mambo mazuri, basi unakuwa mfano wa kuigwa. Na unapokuwa mfano wa kuiga ndio sehemu pekee ya kuleta mafanikio katika taifa hili. Tumekwama siku nyingi, tumekwama mara nyingi sana, tumepitia matatizo mengi, tumekuwa tukilalamikia serikali kwa kiasi kikubwa, lakini sasa serikali inaonyesha vitendo. Hiki mnachokifanya nyinyi ndio watu tulikuwa tunakimisi. Mimi ni mtembeaji wa nchi nyingi sana. Unapokuwa DC unatembea nchi nyingi za jirani. Tumeona wenzetu. Nimefika Burundi mimi. Nimefika Burundi, nimekaa sehemu moja inaitwa Kazura Mimba, nikaenda Uganda. Burundi nimeenda sehemu inaitwa Buyenzi. Alafu nikaenda Uganda pale pale Kampala, Uganda wenyewe. Lakini baadaye nikaja kugundua kwa wenzetu wanapiga hatua kwa sababu moja, sio Kiingereza. Wanapiga hatua kwa sababu ya makampuni kama haya yanayokuja pale kuwasaidia watu kuwanyambulia hivi vitu. Kwa sababu zamani ukipita kwenye mablogs manini unakuta inapozungumzwa hii hisa unaona kama kitu likubwa hivi ambao unaliogopa, lakini watu kama nyinyi mvokuja Jatu mnainyambua, inakuwa kwa lugha nyepesi. Mmekuja na slogan wanasema buku tano inatosha. Automatic. Nikiangalia hapa watu wote mnaweza mkamiliki buku tano. Uongo kweli? Tukifunga mlango pale hatoki mtu bila kuwa na kipande cha hisa ya buku tano, tutashindwa? Waandishi nauliza, tutashindwa? Hamshindwi. Hata nyinyi mnaweza mkaanzisha mafanikio ni kupitia sehemu ndogo tu, na nitakwamba madam simama mlangoni na fomu zako. Hawa hawashindwi kutoa 5,500. Hawashindi. Hatuwalazimishi, lakini kwenye mafanikio waambie mwenzao, uzuri wa mimi sio mchoyo. Wapo watu wakiona fursa wanawabania watu wenzao. Mimi si mchoyo. Kwa hiyo baada ya kutoka hapa mimi nina hakika wote wanapenda mafanikio. Dada ataandaa utaratibu wake pale, kila mmoja mpeni fomu, ana uwezo wa kununua kutoa hisa za buku tano tu. Sawa wazee wenzangu? Mimi niishie hapo, niseme tu Jatu mmekuja wakati sahihi kwa Watanzania. Jatu mmekuja kipindi ambacho Tanzania inahitaji vitu kama hivi ili tuweze kupiga hatua. Asanteni sana.
Sasa hivi nimetoshea eh? Au nimepwaya hapa? Kwanza nashukuru uongozi wa Jatu kwa kuniamini na mabalozi wenzangu kwamba tunaweza tukaipeleka buku tano inatosha sehemu sahihi. Vitu vingi vimeelezwa hapa kuhusiana na hisa, na mi pia leo nimeelewa vile vile, kwa sababu mimi nilikuwa najua hisa mtu tu, nilikuwa sijui kuhusiana na hisa ya swala la kuwekeza, kununua hisa na umiliki na nini, unaona eh? Mimi nilikuwa namjua Isa Rashidi. Kwa hiyo leo nimejua hisa, kumbe kuna hisa alafu kuna hisa ya. Lakini watu wanatakiwa wajue Jatu ni nini, kwa sababu wanasikia Jatu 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 Jatu, lakini hawajajua Jatu ni nini. Jatu ni kampuni inayojishughulisha na viwanda, kilimo na masoko, na kwa kirefu maana yake ni jenga afya, tokomeza umaskini. Hiyo ndiyo Jatu.
Kwa nini unatakiwa ununue hisa? Ni kwa sababu Jatu inamjali kila Mtanzania, na si Tanzania tu, maana yake hii ni world wide. Nimepatia nini ya Kiingereza?
Uko vizuri, uko sawa.
Niko sawa eh? Ni sawa.
Haujakosea chochote.
Sawa, nataka uhakika. Yeah, kwa hiyo iko world wide, nalirudia tena kama nimelipatia. Na nirekebishe kidogo, balozi mwenzangu hapa alisema unapotoa 5,000 unapata hisa 10,000. Aliteleza kidogo, kuna zile zinaitwa human errors. Human errors, eh? Human errors, eh? Unapata hisa 10 kwa shilingi 5,000. Hii ndio maana ya 5,000, buku tano inatosha. Kwa kusema hayo ni waombe wa Tanzania watupokee vizuri. Tunaingia mitaani kwa ajili ya kampeni yetu ya buku tano inatosha, wasituone kero, kwa sababu hili ni jambo la kimaendeleo. Kila mtu anapaswa kulifahamu, kuhamasishwa kuingia kwa ajili ya faida yake yeye. Wataalamu wa takwimu wanasema kwamba 75% ya uchumi wa nchi yetu ya Tanzania unatokana na kilimo. Au sijui Forbes au sijui nani hao. Forbes nao kwa kuchinja chinja watu. Hiyo ya Forbes hiyo. 75% ya uchumi wa Tanzania inategemeana na kilimo. Kwa hiyo unaona ni kwa nini tunatakiwa tuingie mitaani kwa ajili ya kuhamasisha watu. Pato la taifa linategemea sana kilimo. Ndio maana tunatakiwa tutawanyike sisi kama mabalozi kufikisha huu ujumbe. Asanteni sana. Hapo unapita hapo unatoshea?
Hapa natoshea.
Kumbe inategemea umesimama na nani.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano.
Kazi endelee.
Kazi iendelee. Pia namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kusimama hapa na kwa kunipa kibali muda huu, na waandishi wote wa habari na kiongozi wangu hapa, mkurugenzi wangu wa Jatu, mimi nikiwa kama balozi wa Jatu na mabalozi wenzangu wote hapa wa Jatu, nasema kwamba buku tano inatosha. Hivyo mimi nasema kama Pierre Konki Fire, sina zaidi kwa sababu wenzangu tayari washaongea, maana na mimi ninayo hayo hayo. Kazi iendelee. It's okay. Jatu itabaki kileleni.
Tabaki kuwa juu.
Asante sana.
Kuna mimi na maartist wenzangu naotaka kuwanunulia na watu wengine.
Karibu sana.
Okay, asante. Kwanza naanza kwa waheshimiwa. Mimi naanza kumnunulia mama yangu Samia Suluhu Hassan hisa. Wanawake tunaweza. Namnunulia hisa pia Tulia. Mheshimiwa Tulia. Wanawake tunaweza. Na kwa upendeleo kabisa namnunulia hisa Mama Mulamula. Yule mama Balozi, eh? Nampenda sana yule mama, Mama Mulamula. Hapo tunasema wanawake tunaweza. Katika upande wa wasanii wa Bongo Movie, napenda kumnunulia Irene Uwoya. Na kwa nini nimemtaja huyu ni kwamba movie yake ya kwanza kabisa alianza kuact, alianza kuact na mimi. Alicheza kama advocate wangu. Yes. Na ukiacha hapo, napenda kumnunulia mdogo wangu Rich Mavoko.
Safi kabisa. Maana alipotea, mrudishe, mrudishe, mrudishe mjini.
Nitakukera sehemu. Napenda kumnunulia pia mdogo wangu Tin White, huyu mchekeshaji. Na pia vile vile kwamba tunasema kwamba tunaishi, usiweke kinyongo. Kwa upande wangu mimi, kwetu yalishaishaga. Natoa fikra za Watanzania potofu kwamba napenda na mimi. Umesema umenunulia kundi gani? Konde Gang, eh?
Mimi mziki mzuri.
Muziki mzuri. Sasa mimi nakwenda kwenye shosho. Napenda kuwanunulia Wasafi Isa. Kule nitakanunulia Kazuchu. Alafu nitamnunulia yule DJ. I like that guy. DJ nani yule Romy?
Yes, na pia vile vile nitamnunulia Diamond Platnumz. Naweza kutoa pesa hapa?
Toa mimi.
Hapana, usitoe. Tutakupa fomu.
Kuna utaratibu.
Kuna utamaduni.
Kuna utaratibu.
Ah, isije ikaonekana kama Boshan Barani.
Usitoe. Hapana, hapana. Tunakuheshimu sana.
Hapana bana. DC wa East.
Kabisa. Yaani najua kabisa.
Naomba radhi kwa hilo.
Nashukuru. Maana kauli yako ni sheria. Najua unanunulia.
Amen, hallelujah.
Baadaye wakinunua magari wakutaja, lakini wakushukuru.
Ah?
Na baadaye wakinunua magari wakushukuru, unaenda kununua hisa hapa.
Yes.
Washukuru.
Wanishukuru.
Wasijisahaulishe.
Okay, sawa sawa. Basi yangu ni hilo tu.
Labda kama kuna maswali.
Kuna maswali?
Ndugu waandishi, kama kuna maswali?